Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Mimi ni Mura 28 kutoka hapa maeneo ya Kongowe Mzinga. Tunapiga stori na wakali wa Mzinga. Hawa ni wanachama na wapenzi wa Dar es Salaam Africans. So tuendelee kuwasikiliza maoni yao kuelekea mchezo wao wa kesho baada ya mpinzani wao wa karibu ambaye walikuwa wanamfukuzia kwa pointi kupata ushindi hapo siku ya jana dhidi ya TP Mazembe. E bana, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa.
Mbona inaonekana mmechoka au ushindi wa mpinzani wenu MC Alger ndo umewanyong'onyesha?
Sisi bwana mtangazaji hatujachoka. Yaani sisi hapa tuna vibe la nguvu kwa sababu kesho ndo fainali yetu. Na nakuhakikishia sisi kesho tunashinda na tunashinda ushindi wa kishindo. Hatuna shida na hilo jambo. Yaani ni maandalizi tu ya mechi. Mwalimu amewaandaa vijana kisaikolojia na vijana wako tayari kwa mechi na nakuhakikishia tunashinda kesho.
Lengo kubwa la kusafiri ni kwenda kuzitafuta pointi tatu muhimu ili mfikishe pointi walau 7 huku mkimsubiri MC Alger kuja kucheza naye nyumbani kwenu. Lakini Al Hilal ameshafuzu mpaka muda huu tayari ana pointi 10. Hamuoni kwamba mnaenda kutana na kigingi ambacho Al Hilal hataki kushikiliwa, tunasema hataki kufungwa, anahitaji kufuzu zaidi akiwa na pointi zaidi ya 12.
Mimi nataka nikwambie kwamba mpira ni mchezo wenye matokeo matatu. Ukisema Ahli hataki kufungwa,
Al Hilal.
Al Hilal hataki kufungwa, mimi siwezi kukubali. Ila amejaribu kucheza mechi zake vizuri na amepata, lakini na mimi nasema mimi nakwenda robo finali, nitamfunga huyo wa kesho na nitamfunga huyo anaobakia. Mechi ya mwisho tunacheza kwa Mkapa. Kwa Mkapa wewe unajua hatoki mtu. Kwa hiyo nikwambie kwamba swala la yeye kutokufungwa sio kweli. Hiyo amechanga karata zake vizuri, amepata matokeo.
Wanayanga wanahitaji kuona timu yao ikipata pointi 6 ambazo ni muhimu na ndo mnazitafuta sasa hivi. Mnaziona mkizipata kweli?
Nataka nikuhakikishie hizo pointi 6 sisi tunazitia mkononi kwa sababu timu yetu sasa hivi imeshajiunga. Timu yetu sasa hivi inacheza vizuri na inaonyesha kila mchezaji ana hamu ya kupata namba. Na kama unavyoona kikosi chetu hakitabiriki sasa hivi. Yoyote mwalimu anaoamka anampa namba, anacheza na timu inapata matokeo. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie pointi 6 kwetu ni jambo ambalo tunasubiri muda na wakati.
Kesho taifa liko vitani. Simba anacheza kwenye kombe la shirikisho, nyinyi mnacheza kule. Timu zenu zote mbili mnaziona zikifuzu kwenda hatua robo finali?
Yanga karata yake. Siwezi kuwazungumzia wenzangu, najizungumzia mimi kwanza. Yanga
Lakini ukimwangalia Simba ana advantage kubwa kama anaiona ile pale robo finali tayari.
ana advantage, wewe umeiona wapi wakati timu yake mbovu?
Anatafuta pointi moja tu.
Sawa, timu lake lenyewe bovu lile, pointi moja anaweza akapata, lakini hana safari mbele.
Hamuoni kwamba nyinyi ndio hamna safari?
Sisi safari tunayo, nimekuambia timu yetu tumeiandaa vizuri na iko sawa, na toka tuanze kukaa sawa hakuna mechi tuliyopoteza. Sisi tushakuwa watu wa goli 5, goli 3, goli 4, ndio shughuli yetu sasa hivi.
Kwani mliteteleka?
Ya, tuliteteleka mbadiliko wa mwalimu, wewe unajua. Kwa hiyo wachezaji wakawa kidogo kupokea mwalimu mpya ikawa ni shida. Lakini sasa hivi wameshapokea maelekezo ya mwalimu mpya, wanacheza vile inavyotakiwa timu.
Watanzania hususani wananchi wanaenjoy wakiona Yanga inacheza mpira wa gusa achia twende kwao. Lile pila la gusa achia twende kwao litaonekana majira ya saa 4 kesho.
Nasema kesho weka subiri. Gusa achia twende kwao, ndo falsafa yetu hiyo. Hatuna show mbovu, gusa achia twende kwao. Na ndo maana tumekwenda na tunakwenda kwao kweli. Yaani hiyo wewe wala usio na shida. Lile pila lile biliani, pila zuri, pila la gusa achia, kesho utaliona. Kama yule Mzize alifunga mita 70, kesho anafunga mita 100. Kama alifunga goli mita 70, kesho anafunga mita 100.
E bwana, unaambiwa Mzize kama alifunga goli mita 70, kesho ni mita 100. Tusubiri tuone, muda utaongea. Dakika 90 za nyumbani, kuna dakika 90 nyingine zipo ugenini ambazo zinaenda kutamatika kwa siku ya kesho. E bwana, shukrani sana.
Haya, poa.